Haya basi, mtazamaji, baada ya kutoka tumevuka kutoka kaunti ya Mombasa, tumerudi jijini Nairobi na tumekita kambi katika jumba la habari la KBC. Karibu sana Ijumaa ya leo kwenye mazungumzo ama kwenye gumzo la Mduara Maliwaza. Ukiniona nimekaa hapa, basi jua nimekujia wasia, nimefuata wasia, manake wanasema palipo na wazee siku zote hapaharibiki jambo, lakini kikosi kizima utaweza kukipata. Lakini kwanza nasikia kuna mwana mpotevu amekuwa hajaonekana kwa muda. Kasichana Masha ndio jina langu na mwana mpotevu, karibu nyumbani.
Yaani mshanibadilisha jina. Siku mbili tatu tu mshanibadilisha jina.
Mtu yoyote mzuri akipotea.
Nasikia umekuwa mwanampotevu, huonekani, hujulikani uko wapi na hata hukuaga.
Da.
Rashid, umeanza tabia za jijini,
Hata alikuwa
Da.
hukuaga nasikia.
akionekana pale.
Hivi hamkuniona Haiti?
Haiti tena, watu wamerudi kutoka Haiti, wewe ndio umeenda.
Eh. Ah, so wajua sisi ni wale wa kukunja majamvi.
Ah.
Wajua watu wote washakula, washamaliza, sasa nyinyi ndio msafishe safishe, mkunje kunje majamvi, miweke vizuri, miyaregeshe mahali yanapotoka.
Aha. Aha.
Lakini Kasichana mimi sijapotea.
Mm.
Nimekuwa tusema tu vile labda nilibadilisha anga.
Mm.
Nikatoka Kanairo nikaenda Mombasani.
Naam. Hewa ikoje huko? Nasikia joto kali, watu wanachomeka, watu wanalalamika. Hebu wasemaje? Hawalali na mavazi huko nasikia.
Kuna kitu wazungu wanaita global warming.
Naam.
Nadhani ndio kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ulimwenguni, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya mataifa kama vile Urusi wanapata barafu imefunika mpaka nyumba.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa ukiangalia sana mataifa ya kaskazini na jangwa la Sahara mwa Afrika, kiwango cha joto kiko juu sana.
Mhm. Mhm.
Nimekuwa Mombasa kwa muda wa kama siku 40 hivi, lakini hali ya anga kule Mombasa, Kilifi, nimekwenda Kilifi, Lamu, Tana River na Kwale, viwango vya joto Kasichana viko juu sana, sababu ilikuwa vinacheza kati ya nyuzi joto 32 mpaka 33 hapo.
Mhm. Mm. Mhm. Naam. Mm. Sana. Naam.
Hata alikuwa anajaribu kumwambia Vero asubuhi mimi nimetoka Mombasa nikiwa mweusi, lakini kapakwa hii rangi ya AI nimekuwa mweupe.
Mm. Mhm. Lakini utatakata zaidi venye umekuja jijini, rangi itarudi vizuri.
Ehe. Ah.
Na Rashid, umegusia swala zuri ya hali ilivyo huko pwani.
Mm.
Hebu tuombe kidogo, hali ya kiangazi pia ikoje sasa hivi huko?
Ehe. Hali ya kiangazi si mbaya sana, lakini ukiangalia Tana River, unajua Tana River imepakana na Garissa sana, kuna kiangazi kikubwa kwa sababu Kasichana, niligundua kitu, nilinunua mbuzi.
Mm. Mhm. Mhm. Naam. Mm.
Mbuzi moja kwa kawaida huwa inauzwa shilingi 10,000 mpaka 12,000, lakini sasa mbuzi zimeshuka kutokana na nini?
Mhm.
Kiangazi.
Kiangazi.
Hususan maeneo ya Tana River na jirani hapo Garissa.
Mhm.
Kwa hiyo kiangazi kiko kiwango cha juu maeneo yale, yaani naweza kifananisha sijui niseme na Pokot, Samburu, kitu kama hicho, lakini
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
si kote. Na vile vile pia nimekuwa Kinango.
Mm.
Kinango pia kidogo hali ya kiangazi iko juu kwa sababu hata nafananisha tu na hizi mbuzi.
Mhm. Mm.
Ukiona mbuzi zimeshuka mpaka bei ya chini, unajua kuna kiangazi.
Eh, zimeshuka Kwa hivyo sasa hivi yani ukitaka mbuzi, kwa hivyo ufike kwenye hao maeneo sasa.
Lakini sasa mpaka uwe na tahadhari, uende na gari na daktari, kwa sababu wanaiuza bei rahisi ndio isife.
Eh, kwani? Ah. Oh, ni kweli. Na hawezi uza yule ambaye bado ana siku nyingi za kuishi.
Ehe.
Atauza yule ambaye amedhoofika kidogo.
Ameiweka ile ndio atengeze pesa. Unajua ukiweka baadaye huwa kuna thamani kama vile ardhi tu, ukiweka muda mrefu ina thamani fulani.
Naam. Ni kweli. Eh, kuko salama.
Lakini kuko poa. Okay, mi sikuwa na Miss Nairobi by the way.
Kwa nini? Walikukosea nini watu wa Nairobi?
Hawajanikosea. Lakini unajua saa ingine unaweza kaa muda mrefu bila kuona nyumbani alafu ukaona mpaka tamani kwenda
Eh. Ukasahau hata ladha ya maji ya bahari bwana.
tamani hata kwenda mwanzo kule.
Akasahau mpaka kuogelea.
Ah.
Alafu unajua Maliwaza
Mm.
Mm.
kule kuna wale samaki watafi hawana mifupa.
Mm.
Awana na
Ehe.
Yaani flesh unakula.
Lakini Rashid, nikuulize, mbona samaki huku Nairobi hawapatikani? Wajua wale samaki wa pwani ni watamu sana.
Wako lakini wakija si fresh.
wa City Market.
Wako
Ah.
Eh,
nieleze nitafute nikupeleke maskani.
Oh, ni mimi ndo sijajua mianya.
eh.
Mhm.
Ah, sawa sawa basi.
Wako lakini wakifika huku si fresh.
Eh. Mm.
Usipowala chini ya siku moja wanaharibika.
Ah, hiyo ndo shida. Haya basi, leo nimekuja kutafuta ushauri jamani, huku Rashidi.
Mhm.
Nataka ushauri kwa sababu gani?
Mm.
Unajua mtoto akizaliwa ataanza kutambaa, ataanza kutembea, apelekwe shule, mwanzo mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Alafu kuna umri unafika, umri fulani, wazazi wanaanza kutarajia kwamba mwanangu, hata wanaanza kukuuliza, mwanangu vipi? Hakuna mainzi ambayo anakuvizia vizia, manake hili embe lishaiva, mbona hatuoni nyuki wakizungukazunguka hapa?
Tumia.
Hatuoni nyuki wakizungazunguka kulikoni? Kama ni mtoto wa kiume Nafika wakati mzazi anamwambia, "Ah, mwanangu, nakuona ushakuwa barobaro. Vipi? Haya, hizi asali kwani huzioni ama hizi asali za huko si tamu?" Sasa Rashidi, mimi nimekuja kutafuta ushauri kwa sababu gani? Naona nimefika umri ama kuna wenzangu ambao pia huenda wako na hiyo pressure kama mimi sasa hivi kwamba tunahisi tumefika umri, tunataka kutoka nyumbani angalau pia sisi tukaanze familia, lakini nataka ushauri fulani. Je, napotaka kwenda kuingia kwenye ndoa ama yule mwenzangu ambaye anahisi pia yuko na pressure anapotaka kuingia kwenye ndoa, je, anafaa kuzingatia masuala ya umri ya yule ambaye anaenda kuolewa naye, ama hata mimi mwenyewe nafaa niseme kwamba huu umri umefika ama huu umri bado haujatosha, kwa hivyo nafaa nikae nyumbani kwanza? Rashidi, kuna wazee hapa lakini pia wewe ni kakaangu. Lakini kabla sijaruka kwako, tuko naye, niko na nyanya hapa. Maanake wanasema palipo na wazee siku zote hapaharibiki neno.
Au mama teenager huyu.
Nyanyangu
Jungu kuu anakwambia jungu kuu alishi ukoko.
ni nyanya Gen Z huyu.
Mama yajua paka Telegram na mimi sijui.
Na mjomba pia yupo ndani, na wanasema mjomba ni mama. Kwa hivyo mjomba akikushauri ni kama ni ushauri wa mama vile vile.
Naam.
Haya basi, acha tuwapatie nafasi pia waweze kujitambulisha, watuambie wametuletea nini na wametuandalia nini siku ya leo. Karibu sana mjomba kaka.
Naam, nashukuru sana, nimekupweza sana. Naam, na tena nafurahia sana kukuona baada ya miaka na mikaka.
Umesema ana nyota.
Ni pia.
Ana nyota, mtoto ana nyota baba.
Lakini sio ile ya Pastor Ezekiel.
Mbona umeishuku? Mbona umesema sio hiyo?
Una nyota.
Kuuliza tu.
Waswahili unasema dalili ya mvua mawingu. Unaweza kuona mtoto wa kike hivi jinsi anavyoongea, kukutana naye mamkuzi peke yake. Yeye anakuambia kwamba akurukii tu, hata ukimuuliza swali, huyu mwanzo angalia chini, anawaza mwanzo alafu ndiye anakujibu. Labda anakuambia kwamba subiri kwanza, sina habari lakini nitakwambia. Walipata mjomba? Huyo mtoto ana nyota. Lakini wale vierehere, wewe hata hujamuuliza kitu, anajua. Ani amezimate sema, ah, mama toba. Sasa hapo ndio shida. Ndio maana yake nasema huyu ana nyota. Naam.
Sasa
Ile sio ile nyota ya Rais Ruto.
bado sijapata
Bado.
Hiyo atapata hiyo.
hiyo, sijaangukia na sioni nikipata.
Unapata.
Sidhani kama na qualify.
Ukiwa na nyota inavuta vitu vizuri na inaacha vitu vibaya.
Unajua kuna vigezo wanavyoangalia, lazima wewe ni school dropout ama uliachia shule ama ulishindwa kumaliza baada ya form 4. Lakini kama umeajiriwa kama hivi, hata yani
Wewe
Wasema ziko za biashara,
wewe unaitwa wewe toka yani.
utapata wewe. Nimeshakwambia utapata na kuombea. Uwe kwamba wewe wafanya kazi ndio utapata zipo.
si ziko za biashara.
Zipi?
Katika hiyo nyota iko sehemu ya biashara pia.
Utapigiwa simu ndo.
Naam,
Haya mama, karibu.
nashukuru.
Ehe.
Namuona Rashid hapa nikafurahi, nilikuwa namuonea mbali, nashindwa nitamvuruta vipi. Lakini leo yuko karibu na mama, nasikia vizuri. Alikwenda kutembea nyumbani kidogo, watoto lazima wawe na joto la mzazi.
La mzazi.
Ehe, na mama pia ukimwachilia sana weza kuta masanduku umewekewa hapo nje, ambwa baba we kaa huko huko bara.
Toka wewe.
Sasa lazima mtoto acheze bara kidogo, Mombasa hivyo.
Ni kweli.
Mimi sijambo, nashukuru kabisa. Tuna fans au kujua Rashid, wacha tukudokezee mpaka kwa Trump tunao na
Ehe. Kule Amerika kule.
USA.
Amerika wanatupenda, wanasema karibisha mjomba, mwambie tuko hapa sisi kwaitwa Ohio
Ndio. Ohio.
Uhaini, uhai, kitu kama hicho.
huko asema huko wanaangalia tu, wanatuangalia kwa YouTube tu kutuangalia vile
Yaani, huko.
Ndio.
tunasambaza mduara.
Aha.
Ambia wasema wanapenda sana na wanaangalia KBC.
Waambie wasijali, tutaanza kutweng Kiswahili cha Amerika watu waelewe vizuri.
Sasa
Na tunabatuka kwenye mduara Maliwaza.
Hapo sasa.
Na leo tuko na Kasichana Maisha.
Naam. Bila shaka niko naye Rashid. Naam.
Na taarifa ni kwamba Mato siku hizi ameamua kuachilia ndevu.
Amenyoa.
Lakini
Wewe muone.
Mimi naona amenyoa kama kitu kama hicho.
Sasa ndio nakwambia Mato saizi kidogo amereform.
Eh.
Labda alipata nyota.
alipata nyota
Ilimfikia ama nyota yake imeanza kung'aa.
Mwende usijali, hata wewe nyota itakufikia tu.
Yeye mwenyewe nyota.
Kila mtu na wakati wake.
Nyota ya pesa.
ye mwenyewe dhahabu atafutwa anunuliwe dhahabu tupu. Huyo mtoto wangu umuoni, hata stima zikipotea yuko sawa, mtaona
Rashid.
Nakwambia mama Gen Z.
mwangaza.
Miaka iko magotini tu.
Mm.
Unaambiwa usikubali uzee, usikubali uzee ja sababu ni namba tu.
Usikubali kabisa.
Kubali ubusara lakini sio uzee.
Uku, na hikma.
Lakini mama una mvi kweli?
Mimi hey,
Mi ninazo, si za penye upo.
ni vile hizo ni za utajiri, lakini ngoja nikwambie,
Hiyo ni utajiri.
Tajiri na mimi mwenyewe ninafuliza.
umesema vizuri, mvi si uzee. Mvi kuna mafikira, kichwa hiki hakitaki shida, chataka kioshwe vizuri, hakitaki sumbuliwe, sijui tia kemikali hizi uliumbwa nazo hazikuwa zitaka ziguswe guswe ovyo ovyo.
Kabisa kuna mama kemikali.
Kwa hivyo ukiwa na stress ndo mvi unakuja.
Nakuja.
Siku hizi mvi hata watoto wa miaka 10 wana mvi, watoto na viara eh.
Na vihara usisahau pia.
Kwa hivyo mtu asikutishie mvi, na mvi sio hikima. Unaweza kuwa una hizo mvi na wewe bwege, ehe.
Rashidi, natumai umepasikia hapo. Sio ukiwa na mvi sio lazima uwe na Asante.
Hekima.
Mama, endelea.
Kama mduara vile unavyoendelea wa leo, unaambiwa samahani, huja tuingiza kwenye mduara, tuingize ndio tuende tuchambue.
Alituingiza tena alitumia fasihi fiche sana.
Nishawaingiza, karibuni sana kwenye
Fiche alidakua dakua kote.
Asali, maembe,
Sasa mama, mimi kama nilivyosema kwamba asali, nyuki, nini.
sema asali, maembe, nyuki, pressure.
Je, mama, lakini acha nikuite nyanya.
Zote zote mimi nafurahia, japo Abdalla usema namba iruhusu.
Kwa sababu unajua nyanya, unajua kwenda kupiga kumwambia nyanya mambo yako ya ndani huwa ni rahisi sana kuliko hata mamako mzazi. Unajua nyanya huwa ana lugha tofauti ambayo anaweza kubembeleza nayo akakwambia, mjukuu wangu hapana, tulia, acha pressure.
Ni kweli.
Sasa nyanya, mtu anapotaka kwenda kuingia pale kwenye ndoa ama anapohisi kwamba mimi nahisi nimetimia, nataka kuingia. Je, anafaa kuzingatia ama kuweka akilini swala la umri yule anayeenda kumuoa ama yeye mwenyewe hata pia? Je, anafaa aseme huu umri umetosha ama nyanya, wewe maoni yako ni gani?
Maoni hapa tuko mara mbili, tuko na wale wa zamani. Wa zamani ndio tuko wanakaa wanaangaliwa ya umri na nini kama umetimia, lakini sasa hao wenye kuja sasa wajanja pia kushinda masomo. Kwa hivyo pale hatuendi umri, pale twenda akili, vile umelelewa, vile umekuzwa, vile umelezwa, vile umefundwa kima, unaweza olewa. Na unaweza pata watu sema, oh, olewa ukiwa mzee. Ah, hiyo unapoteza wakati. Ukiolewa bora huo umefikisha umri wa kuolewa, umetimia na unaona umechoka roho, si ile harusi ya duniani, ndoa za duniani, ndoa ile ya kitabu cha Mungu ile aliyotuambia. Useme sasa mimi nimechoka na hii dunia, wacha nitafute mwanzo. Maana sisi tumeumbwa kwa vipengele vinne: uzaliwe, uende shule, ulelewe na wazazi wako, cha nne ni wewe mwenyewe ujilee. Kwa hivyo ukiwa umepitia hayo yote na umegangwa vizuri, kwa hivyo umri uangaliwi, unaangaliwa hekima yako imefika wapi, umetosha kuolewa, unatosha kutoa mawaidha kwa mume wako, umetosha kukaa chini ukamiliki nyumba yako, unatosha kulea. Maana pia kulea inategemea, kuna mwingine azaa hata aelewi ampeleke wapi, maana hajatimia kiwango cha kujua thamani ya mtoto ni nini, na huu mtoto namlea anisaidie vipi, ama baadaye namlea awe nani. Ndio unaona watoto wengine wamelelewa tu kiolela olela, wakikua hawajielewi, hawajitambui, kwa sababu ya hao ni wale sasa walikimbilia kabla. Shauri zuri ndio naambiwa mwerevu ajinyoi na kinyozi ajinyoi. Ndio wewe mwenyewe uwe na fikara yako, ujue mimi sasa nataka kuingia kwenye lengo la kuolewa ama kuoa, kama vile ulisema, nitataka niwe na desturi gani, nitakana niwe na tabia gani, nikiwa na mume mkali nitamwenzi vipi, ndio mimi naye tupelekane. Wajua saa ingine kunaweza kuwa mtu ni mkali, lakini ni yani kwake ndani hana ubaya wowote, ni wewe vile sasa utamrekebisha arudi chini, akwambia ah, ni amaki ndio zimefanya nikawa vile. Kwa hivyo ukipata mume kama ule utamliwanza vipi arudi chini?
Ama wewe mtoto wa kike utamlea vipi mpaka awe mume, aache hamaki zake ndiye ugange ya nyumba awe mume. Na pia kama ni mtoto wa kike pia unataka stahimili. Ushaingia kwenye ulingo wa ndoa, unataka uwe na stahimili, tena stahimili kubwa sana, maana kule kwenyu ulivyolelewa si vile huku utalelewa. Huku ni kwako ujilee na ujilee na mume wako na nyumba yako ujijenge. Na kule shuleni ulivyopelekwa kusoma, ulipelekwa tu kusafishwa bongo iwe safi. Tayari ulikuwa Mungu ashakupa akili ya kuwa ukiwa wewe ukiwa mzazi utafanya nini. Ukipata mume ule hajajielewa utampeleka vipi? Ukipata mume ule hajui kujijenga, kuweka akiba, manake unaambua mwanaume vitu vyake ni vinne: wallet, M-Pesa, bank, matumizi. Na hapo pa matumizi ndio penye shida. Naye mke yake pia nini? Fikira, busara, mwelekeo, kuenzi na utaratibu na unyenyekevu. Unaona mwanamke yuko juu, maanake lazima abebe vyombo vyote vilivyokuwa katika akili ya ndoa, si miaka.
Haya, piga pozi hapo Rashidi.
Ambayo tuende mapumziko, eh? Ni saa 2 dakika 30 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Kasichana kauliza swala nyeti hapa, eh? Mbona hapaonekani nyuki kujenga asali? Embe limeiva jamani, mbona alitundi litaharibika pale? Tunauliza asubuhi ya leo, je, ni umri gani ambao labda unataka kuoa nao, ama je, umri ni kigezo cha kwamba uoe? Tutaangalia mila, dini na maswala yalivyo, lakini kwa sasa Windrose, mtu mrefu zaidi hapa studio B, anatuambia tuende mapumziko, alafu tutarudi. 25 dakika zimesalia kuweza kutimia saa 3. Endapo ndo unajiunga nasi, kipindi ni Kudzacha, tuko kwenye sehemu ya mduara wa Bi Maliwaza ambapo tunayadadavua na kuyajadili maswala mengi yanayokumba jamii. Kumbuka mpenzi mtazamaji, hoja za Kasichana, hoja za mjomba, hoja za Rashid, hoja za mtazamaji na za Maliwaza labda huenda zikakubadilisha endapo una tatizo moja ama jingine. Na leo tunauliza, je, umri ni kigezo cha kuoa au kuolewa? Au pengine unapotaka kuoa ama kuolewa ni sharti uweze kuzingatia umri? Kwa sababu siku hizi unaona mtu ana miaka 75 lakini anaoa banati ana miaka 28, msichana ana miaka 22 lakini anaolewa na guka. Ndo tunauliza mtazamaji. Kumbuka vile vile pia unaweza ukasema nasi kupitia nambari yetu ya moja kwa moja hewani, ingawaje tu namba utatutumia tu ujumbe mfupi kwa WhatsApp, alafu tutakuwa tunaipitia. Mpenzi mtazamaji, nambari yetu ni 0716103301. Lakini kabla kurudi kwa mwenyekiti wa mduara Bi Kasichana Masha, naarifiwa kwamba tunaye mwenzetu Fahima Ramadhan kutoka Sauti House. Hapa ni Broadcasting House, Mombasa ni Sauti House. Fahima, labda endapo unatusawiri vyema, habari ya asubuhi, Mombasa kuko vipi? Je, ushasajili shamba lako?
Habari ya asubuhi kwako Rashid na wengine wote katika mduara huo, na uona umepamba moto, bila shaka ni gumzo zito, na mimi tayari nimekuwa na labda mazingatio makubwa kuhusiana na mambo ya shamba kama ulivyouliza, kama nimesajili ardhi. Mimi mwenyewe ni mmoja ya watu ambao naendelea kulipia ardhi ambao haina hati miliki. Kwa hivyo bila shaka leo nimefahamishwa mengi. Tukizamia kwenye mada, bila shaka unanipata moja kwa moja kutoka hapa kaunti 001 ambapo ni gumzo ambalo lina uzito katika jamii, kwa sababu labda niseme tu ni ambazo zinazingatia umri mdogo ni jambo zamani liliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini zamani kulikuwa na wema, kulikuwa na upendo, lakini hivi sasa, karne za sasa, nyoyo zimeingia chuki, nyoyo zimeingia roho mbaya. Kwa hivyo hivi sasa ndoa zisizozingatia umri ama zinazozingatia umri mdogo hazifanikiwi katu.
Namba 5 Fahima, ungeanza na gia. Okay, swala linajitokeza kwamba Katika karne ya leo kuna tofauti kubwa sana katika swala zima hili la ndoa. Ndiposa tunauliza, je, labda ni vyema kwa wale ambao wanatutazama saizi, wapo ambao hawajaolewa, wapo ambao wameolewa. Je, mtu atajiuliza Fahima, labda ili mimi Rashid Mwamkondo nioe, ni kipi cha kuzingatia? Je, nimefikisha umri wa zaidi ya miaka 18, sifai kuwa peke yangu, nafaa kuwa na mwenzangu, ama kuna vigezo vingine?
Lazima umri uwe kigezo muhimu sana katika ndoa kwa sababu tunazingatia ukamilifu ama kutimia kwa hoja za binadamu, kwa sababu tunasema maturity matters. Kwa hivyo kwa wale ambao bado hawajakuwa machua kwa karne za sasa, nitarudi pale pale nilivyosema kwamba zamani ilikuwa rahisi sana kwa watu kuweza kuvumiliana. Acha nitumie neno kuvumiliana, Rashid, kwa sababu zamani ilikuwa watu bado wana nyoyo za mitume, watu wanasubiriana, lakini hivi sasa karne hizi lazima tusubiri hadi wakati ufaao ama umri ufaao, kwa sababu ukienda pale kwa kina ndoa wakati ambao bado umri wako ni mdogo, tunasema bado taka za shingo hazija kutoka, basi utakiona cha mtema kuni, kwa sababu watu hawataki kujua, watu wanataka tu tuseme kila mtu anavutia kwake. Labda mume anavutia mapishi, mume anavutia services nzuri, bila kuzingatia umri, bila kuzingatia chochote, na vile vile mke labda anazingatia pochi ama mke anazingatia labda kuhudumiwa ifaavyo, hata kama umri wa kijana bado uko mdogo. Ndo naporudi pale pale kwamba karne ya sasa ndoa bila kuzingatia umri haiwezi. Rashid.
Winrose aliniambia ni engage Fahima kwa sababu tunafanana sura. Haya, acha nirudishe kwako mwenyekiti. Kasichana Masha.
Fahima amegusia swala moja zuri ambalo limenifurahisha kidogo. Amesema kwamba age inakuja na maturity. Na mama akasema kwamba hapa kuna sasa hoja za kukinzana kidogo. Mama kwake anasema kwamba sio lazima umri, kwamba hekma Ama umri sio hekma.
Anasema umri sio hekima.
Lakini mjomba kaka, hebu wewe maoni yako ni gani?
Unajua aliyetengeneza mjadala huu nakwambia kwamba ameingia katika nyoyo sana za watu. Mwanzo tunafaa tujiulize, tuangalie ndoa ni nini? Kizazi cha sasa ukimwambia mambo mapenzi kwanza, mapenzi wanakuambia mapenzi yaliisha, siku hizi hakuna mapenzi. Wanaangalia pesa. Ile kitu wameweka kwa akili yao ni pesa. Na ndoa haiwezi ikapatikana palipo na mapenzi. Haiwezekani.
Ndoa haiwezi patikana
palipo bila mapenzi.
Okay.
Haiwezekani. Liwe liwalo, uruke juu uende chini, hauwezi kuishi na mtu humpendi. Na katika mapenzi unapenda mtu jinsi alivyo, jinsi alivyoumbwa, rangi yake, awe mweusi kama nyani vile mimi hivi, tutaishi tu. Ushaona? Awe mfupi, awe mrefu kama mjomba, utaishi na yeye tu, ushampenda. Kwa hiyo ndoa haiangalii mtu ana hela, ana hela. Sasa kizazi cha sasa hichi kizazi nakwambia kwamba ni taban bin taban. Hawawezi wakakubali kuishi na wewe kama hauna pesa. Wanaangalia pesa, jambo la kwanza. Nikirudi katika swali lako, umeuliza swali kuntu, swali nzuri sana ya kwamba hekima na umri kama zinaandamana. Wapi palisema kwamba mtu akiwa ana umri mtu mzima lazima awe na hekima? Kuna watu unawaona wako na mvi, vihara vimejaa, lakini ukimwangalia hana busara hata kidogo, hana hekima hata kidogo. Kuna watoto unapata kwamba ni wachanga, bado ni kijana, lakini jinsi anavyoongea unaweza kaa chini muangalie hivi useme kwamba huyu akoaje? Huyu mtoto ana hekima wallahi tena. Hata kumpiga unaogopa. Uliza walimu ambao wanafundisha shule za msingi, shule za upili, mahadhiri katika vyuo vikuu. Kuna wanafunzi ukiangalia hivi unasema kwamba huyu atakuwa baba mzuri, huyu atakuwa mama mzuri. Wazungu wanasema kwamba wife material. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu wameona huyu mtoto wa kike jinsi anavyoongea, jinsi anavyovala, jinsi anavyojibeba mwenyewe, unaona kwamba wewe mwenyewe unasema kwamba huyu ataempata wallahi tena nakwambia atakuwa mzuri.
Sasa kuna vitu ambavyo vinafanya ndoa isikuwepo. Ndoa ni ya Mungu, na wakati Mungu alisema kwamba mwende mzaane, tayari hiyo alishatangaza vita, akamteremsha shetani chini, alishatangaza vita. Shetani anapiga vita ndoa. Ukiangalia siku hizi utakuja kupata kwamba kuna ndoa nyingi za jinsia moja. Mtu kama huyo, hali ya jinsia moja ishamwingia kwa akili, umwambie kwamba nenda uolewe, na kwambia na kuangalia wewe unaongea vitu vyako tu. Vijana wa siku hizi ukiambia kwamba utakuwa mkubwa, ukishakomaa wewe ubalehe, utakuwa na nyumba yako kama mimi. Kwambia mimi usiniletee hiyo.
Hataki majukumu.
Hawataki kabisa. Kwanza hawana adabu, anakujibu wewe mzazi wake, anakujibu peupe. Anakuambia kwamba mimi sitaolewa, mimi sitaoa. Kama wakuoa akulete, wakuolewa akulete mjukuu, haya mtafute kwingine. Lakini ukiangalia wakati ule, ha? Zama za kale, mzazi angekuweka chini na kuambia kwamba mimi nataka mtu akuniita bibi, mimi nataka mtu ambaye nitamtuma tuma. Jamani, ndoa ina ladha yake specially. Ladha ya ndoa umekuja pamoja wakati mnavurugana, wakati mnakuwa pamoja. Mimi ninaoa mke wangu anishikilie mkono, azidi kuniinua, mimi pia vile vile nimshikilie mkono. Maanake Mungu anasema moja ongeza moja ni moja, si mbili. Ndio maanake waona kwamba ukioa mke wako mkae muda mrefu mtafanana. Atakuja mtu akwambia kwamba nimeona dadako bwana pale sokoni bwana. Sema si dadangu huyo. Ni nani?
Mke wangu.
Mke wangu. Maanake kuna utukufu wa Mwenyezi Mungu inaingilia kati yenu. Ndio maanake waona hata akicheza nje mke akuje na mtoto, aje na mimba, wakati tuko na yeye akijifungua hivi, huyo mtoto si mbegu yangu, lakini tutafanana
na utamlea.
Nitamlea. Wajua inakuja kivipi? Kwa sababu mimi nimempenda huyo mke wangu, nimempenda huyo mtoto. Sasa pale ile joto inakuwa pamoja. Huyu mtoto ile wingu wa Mwenyezi Mungu ile inatufunika sisi zote. Maana yake nyinyi nyote mkiishi chini ya mwavuli ya Mwenyezi Mungu mnapata utukufu fulani. Sasa akija mtu hapa hizi akasema kwamba huyu mtoto sio hii nyumba, hawezi akasema. Anasema kwamba huyu ndio mkubwa, yule ndio huyu mama yule. Siri anajua mama. Sema kwamba wewe wapiga domo, huyu mtoto sio wa kwako. Lakini hakuna mtu anaweza jua, hata wewe mwenyewe huwezi ukajua. Kwa hiyo ndoa ni ya Mwenyezi Mungu. Shida ambayo tuko nayo katika kizazi cha kisasa, tutalaumu sehemu zote mbili. Mwanzo tutalaumu wazazi, tukuje tulaumu vile vile vijana. Vijana tuwalaumu vipi? Vijana tuwalaumu kwa sababu wanaona kwamba wamejua kuliko wazazi. Ile hali wahenga wanasema mzee akikaa chini anaona mbali kuliko kijana akisimama. Sasa yeye atakuchukua hujasoma, hatakuchukua hujafika chuo kikuu, hatakuchukua ya kwamba wewe hujui kimombo, anajua kukushinda. Unapata kwamba mtoto wa kiume ametoboa kila sehemu kwa mwili wake, asipotoboa peke yake ni kitovu lililotobolewa Mwenyezi Mungu. Yaani matobo matobo yamejaa kwa mwili, maisha hayajatoboa peke yake. Sasa huyu mtoto unamwangalia hivi, unamwambia jamani, itakuwa vipi? Akitembea anatembea kama mtoto wa kike. Je, huyu ataoa? Ukimwambia hadithi za kuona unamkera, hata anaweza toroka kwa boma aende zake. Tunaua kizazi cha kesho. Ni kilio kikubwa sana sana sana.
Kwa hivyo mjomba, unahisi ni kama hata tumepoteza maana ya ndoa sasa hivi?
Tunapoteza sana sana.
Hebu zuia hapo kidogo.
Naam.
Niruke pale kwa Rashid. Rashidi, kuna msomo unasema ukingojea liive mwenzako alila na chumvi.
Yalla na chumvi.
Mwenzako alila na chumvi.
Kwani mimba?
Sasa je, kumaanisha kwamba hakuna, si lazima kuna, hakuna umri ambao umeandikwa kwamba huu ndo umri sahihi?
Swali zuri kasichana. Nikirudi katika hoja, nadhani umri ni kigezo muhimu sana katika mafanikio ya ndoa. Kigezo muhimu sana sana.
Kivipi?
Kwanza nirudi kidogo kwenye dini. Mimi ni Muislamu.
Naam.
Dini yetu inatuambia akiwajieni kijana dini yake mumeiridhia na ahlaki, yani tabia zake mmeziridhia, ataka kuoa muozesheni. Sawa? Dini na tabia. Lakini tuilete katika muktadha wa kileo. Mimi na mtazamaji, ni wangapi wanafuata mafunzo ya dini? Ni wachache sana. Kwa nini nasema umri ni kigezo?
Kasichana, umetangulia ukasema palipo na wazee hapaharibiki Kwa hiyo huu uzee umeulinganisha na umri, kweli sivyo?
jambo. Ni kweli.
Sasa leo hii kasichana, mimi naelekea umri wa miaka 40, sawa, najua wanawake huwa hamtaki kusema miaka yenu, lakini nitakapooa msichana ambaye nimemzidi umri, ile ndoa kidogo itakuwa na pande mbili. Yule ni msichana, kuna mambo mengine hayajui, so atanisumbua. Kiupande wangu mi na hekima, ni mtu mzima, nitamfundisha polepole ambayo hakufundishwa kule kwao. Na ukiangalia takwimu nyingi zinaonyesha kwamba vijana siku hizi wanaoana akiwa wadogo sana. Kwa sababu gani? Shinikizo. Ameoa mwenzake kaoa na yeye waoa. Na ukweli mchungu kasichana, watoto wanaoa hata hawajui ndoa ni nini. Kasichana, watoto wameoana hata kuoga hawajui nini. Kasichana, watoto wameoana Waona maneno hayo.
Si kuoga ni kujimwagia tu maji. Kwani kuoga, ngoja Rashid, unajua wewe unafanya mambo ya mazito zaidi. Kwani kuoga si ni kumwaga maji, kujipaka sabuni umemaliza?
Ebwe. No, nikasema umri, alafu uno umri huo unaenda na vitu fulani.
Naam.
Kasichana, mimi na wewe kuna umri fulani labda tulikuwa tukioga hatufiki huku mgongoni, lakini sasa wafika huku mgongoni. Ulikuwa ukitoka nje, okay, naambiwa kwamba kidogo tuende Mombasa. Aha, tutarudi. Aya, Fahima, huyu Ndroza anasema kwa vile mfanana na mimi tukupatie nafasi tena. Fahima, sijui haya maneno ambayo anayazungumza kwako yaingia akilini, kwa sababu siku hizi kuna watoto waoana wadogo hawajui lolote. Utakuta kwamba msichana mdogo ameolewa, hata kumnyonyesha mtoto hawezi, kumbeba hawezi, kumfunga diapers hawezi, lakini kidogo angekuwa amemachua kama ulivyosema maturity, ingekuwa na afadhali. Wasemaje dadangu?
Wanavyosema si makosa kwamba mimi na wewe tumefanana, labda sote tumetoka pwani, ndio maana unasema damu ni nzito kuliko maji. Lakini labda nirudi kwa mada niseme kwamba hili jambo la umri ni jambo la muhimu sana. Kama ulivyosema Rashid, ni kwamba umri una mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba mtu amekuwa machua, na vile vile wengine wanaolewa wakati hawajajua kuoga, hawajajua kitu chochote katika ndoa, hawajajua kupika, hawajajua labda kuheshimu wakuu katika ndoa. Vile vile labda niseme kwamba hawakukosea wahenga walivyosema kwamba umri, kila kitu na wakati wake, jambo la kwanza, na vile vile haraka haraka haina baraka. Kitu cha kwanza labda niseme kwamba umri mdogo huenda ukachangia kwamba mtu aweze kuchagua mwenza wake ama mpenzi ambaye sio wa chaguo lake, kwa sababu ameona wenzake wameolewa, basi na yeye akakurupuka akasema labda na mimi nami nachelewa niolewe, ama ameona labda kuna pesa pale mahali na labda yeye kwao kuna shida nyingi nyumbani, hajaweza kujifanyia decisions zile, basi akaweza kuchukua hatua ya haraka na kusema basi mimi nimekubali na kuenda kwa kadhi na kuenda kuolewa. Lakini mwisho wa kwisha ndoa inamtumbukia nyongo, anaweza kuona kwamba hili sio chaguo langu. Kila siku zinavyosonga anapata kwamba huyu hakuwa mume sahihi. Na kwa sababu gani? Kwa sababu akili yake haijakomaa na umri wake bado haukumwezesha yeye kuweza ku make the right decision. Kwa hivyo pale pale kwamba umri una mchango mkubwa sana katika ndoa.
Haya, tutarudi kwake Fahima baadaye. Kuna swali hapa kasichana alikuwa analirusha, lakini kabla kurudi kwa Fahima niko naye hapa Bi Maliwaza. Bi Maliwaza, umesikia mwanao amesema nini? Watoto siku hizi waolewa haraka, hawajui kupika, hawajui kufanya, ndo unakuta ndoa hiyo kidogo tu ishaona hawakufundwa, hawakufunzwa. Huoni kama umri hapa ni muhimu sana mama?
Umri ni muhimu, lakini pia inataka isukumwe na akili na kulewa na kutunzwa. Mimi nikishangaa ukisema mtoto amekuwa mkubwa na hajui kuoga. Zamani ndo tulikuwa twafundishwa kuoga, wa sasa wanaingia katika Facebook, wanajua kuliko masomo, wanajua kutuliko sisi mama, wanajua mapenzi ni nini. Ni hamaki katika umri wao, wanahamaki, wanaona mimi wacha nikimbilie kuolewa, wakati yeye bado roho ijatosheka na dunia. Kwa hivyo wakati vile anakimbilia hiyo ndoa, ndio unapata inamlamba, kwa sababu Vitu vingi vile atakuwa anawekewa vigegezu na mume wake, yeye bado hajavipata, Rashidi. Kwa hivyo atakuwa akikaa kwa ile ndoa, mguu mmoja uko ndani, mguu mmoja uko nje. Lakini kama alikuwa na akili na akafunzwa na wazazi. Pia hapa tuangalie wazazi, wafundisheni watoto wenu kuoga kabla pia mjawapeleka kwa somo, wawe na vitu vidogo wanavielewa.
Maana mama, kabla hujaendelea, ashakumsisuma tusi vitoto vyanuka vikwapa mama.
Ah, Rashidi watu Rashidi.
Si ndio? Na hao, ngoja, vitoto havinuki kwapa, utapata.
Kwani wewe ni mtoto? Si tuko navyo mama.
Ngoja nikwambie, hao ni wale nakwambia wamepapia dunia, hawakuangalia ni wakati gani muda mzuri wa kuwa mimi niolewe nikae. Jambo la kwanza wajue mtu atakana ajue mimi naolewa, nitapunguza vitu vingi sana katika maisha na katika dunia. Starehe ndaziweka kando, kuangalia msichana mwingine amevaa nini nitaeka kando. Mimi ni mke, nimfate mume wangu, akinieleza na mimi nimweleze, tuambiane, tushauriane pale juu ya meza. Tukielewana vizuri, ndoa itaendelea. Umri unakuja tu ni namba, akili ndio muhimu, busara. Busara ni kitu muhimu sana, kwa sababu kuna wengine wadogo rika ya kina kasichana na wanaenzi nyumba zao na ni wadogo, mpaka unajiuliza mtoto wa kike gani ule mdogo vile anahimili nyumba yake.
Huyu kasichana ni mdogo tu kiumbo, lakini kiumri ni mkubwa.
Sasa hekima, kiumri si neno. Unaweza kuwa na umri mrefu na uwe hata ujielewi. Unaoa leo naacha kesho na una umri.
Hujasikia msemo unasema mtu mzima ovyo?
Ehe, mtu mzima ovyo. Wewe unakuwa mtu mzima lakini bado huna ile hekima. Hekima ni kitu kimoja muhimu sana cha kuambatana na ndoa. Kama wewe una akili yako imetimia kwenye bongo lako, uwe mdogo uwe mkubwa, utakidhi ndoa yako na kutakuwa hakuna umepapia ndoa, kwa sababu hekima itakutuma. Ni nini kilinifanya nije kwenye ndoa? Ni shida zangu za kuwa mpweke? Ni shida zangu kuona nimekaa kwetu muda mrefu, ama ni nini? Sasa wewe ukijichukulia ujisukume haraka haraka, kwa sababu wewe umekaa kwenyu, unaona miaka inakwenda, kwa sababu miaka itazidi, hapo wewe hujajipanga kindoa. Ndoa unaweza kuwa mkubwa ukakimu ndoa yako. Ndoa unaweza kuwa mdogo ukaikimu kulingana na vile wewe umefundishwa na masomo yako, na ukawa mdogo ukatengeza nyumba yako ikawa bora mpaka wazazi wako washangae, hatukujua kama wewe ungeweza kukitana na ndoa.
Naam, na tukisalia tu kwenye muktadha huo wa umri mdogo, kuna baadhi tu ya jamii ambazo ni tamaduni yao kwamba wanaoza watoto ama watoto wa kike wakiwa na umri mdogo, kwamba nenda huyu bora tu ushabalehe basi wewe ushatimia kuwa na nyumba yako. Naweza uliza, je, wakati mtu anapoolewa katika ule umri mdogo wa miaka 14, 15, 16, je, atafika muda ama umri utafika kwamba aseme hapana, huyu sio chaguo langu, mimi nataka sasa nijitoe hapa nijipeleke kwingine? Hata kama vile mlivyosema kwamba sasa hivi kuna hivi vizazi ibuka ambavyo wanahisi kwamba huyu ndo mpenzi wangu, the love of my life, nishampata, wako miaka 18, 19 sasa hivi, lakini wanahisi huyu ndo mpenzi, wengine hata washaanza hata paka familia. Je, itafika wakati ambapo watahisi kwamba niliharakisha kweli, kumbe hata huyu sio chaguo langu, chaguo langu ni Rashid mjomba?
Na bila shaka ile swali ambayo umeuliza ni ukweli. Kuna jamii fulani hata umeenda sana 14, 15, 12, mtoto anafika miaka 12 hapo anaozwa kwamba wewe unafaa unajua hapo huyo mtoto kwa kusema kweli hata yeye mwenyewe hajielewi mambo na ndoa hajui. Hapo sasa unapata kwamba hata mambo ya kuoga hajui, vile alivyosema mama ni mjomba, ni ukweli wako. Mtoto wa miaka 12 hajitambui, bado ni mchanga sana. Sasa wewe unapata kwamba ni kijibaba mtu akona na wanafanya vitu kama hivyo, ni mtu ambaye ako na miaka 60, 50, anaenda kuoa mtoto wa miaka 12, 13, 14, 15. Sasa ati kwamba huyu ndio nataka mnitolee mahari ni muoe huyu, muozeni kwangu jamani, namtaka mie. Haya bana, nakwambia kwamba huyu mtoto hataishi kwa Jela, sio ndoa hiyo, sio ndoa, kwa sababu mmemlazimisha. Jambo la kwanza, akili yake hajakomaa. Sasa hapo ninaingilia na nakubaliana na dadangu Faima, hajakomaa kabisa. Maanake anaweza kuwa amekomaa kuzungumza, najua ile amejaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini masuala za ndoa hapo hapana, hajui. Ndio mjomba alisema vizuri, akipata mtoto mwanzo hata kuwacha kunyonyesha, hata kulala na mtoto hajui. Maanake anaweza kamuua mtoto kibahati mbaya, mtoto akilia pia analia, hajui ya kwamba anataka nini huyu mtoto. Unaona, hajui dalili ya kwamba huyu mtoto ni mgonjwa. Anasema kwamba mtoto anasumbua. Wako hadi wa siku hizi unapata mtoto amejifungua akiwa mchanga, wanapatia mtoto pombe, anapatia mtoto Piriton alale pia apumzike. Maanake hajui maisha ya mtoto kabisa kwamba mtoto anafaa kulelewa vipi. Kitambo hiyo ilikuwa ni utamaduni ya zamani. Unaona hata kwetu walikuwa hivyo. Unapata kwamba mimi hata bibi yangu aliolewa akiwa na miaka 12. Unaona kitambo sasa hakuna kitu angefanya, maanake pale unafungiwa tu, lazima ukae tu hapo, ushaolewa, uwezi ukatoka. Lakini kwa sasa nakwambia kwamba katika kizazi hichi ukioa msichana ambaye yani hakuwa ameamua umuoe na nini, kama bado ni mchanga, ndoa hiyo haiwezi kadumu, itaharibika. Maanake siku hizi kutoka kwa ndoa ni kama kutoka kwa daladala na kutoka na ushuke uende. Yeye pia atatoka kwa hiyo ndoa aende zake. Mtu anaweza toka asubuhi ambaye nadhani ameenda soko, kwa hivi ndio ameenda na ameenda kabisa. Kwa hiyo ile kitu iko jamani, wazazi wakae chini na watoto wao. Ukiona kwamba mtoto ameshabaleka, ni ukweli siku hizi mabibi hawapo, wajomba nini na nini, lakini wewe sasa kama mzazi chukua jukumu, mzigo ni wako. Ndovu ashindi na pembe zake, mketishe chini huyu mtoto, mwambie baba, naona siku hizi unaanza kubaleka, mambo ni hivi na hivi, tufundishane. Utakuwa anza kumwekezea akili ya ndoa, akili ya kuolewa, kama ni mwanaume, kama ni mtoto wa kiume, akili ya kuoa.
Meza mate kidogo mjomba, kidogo tu.
Naam.
Ehe. Nitarudi manake naona hamaki ishaanza kupanda. Naona sasa hivi naona itabidi sasa tuvue hiyo sweta kwa sababu joto limezidi hapa ndani. Kunywa Brufen.
Brufeni
3 mara 2. Mtazamaji, tunarudi, usiende mbali. Kwa wale wanaosema age is just but a number, tunarudi tena, usiende mbali. Haya mtazamaji, baada ya pumziko hilo, karibu tena kwenye mduara wa Maliwaza ambapo leo tunauliza jamani, maembe tunaona yamekuwa yeleyele kwenye miti. Baadhi ya wazazi wameanza kuuliza mbona yale maembe hayachunwi, ama yale yanaochunwa ni yale ambayo bado ni mabichi, yanaenda yanaliwa na chumvi, ama kunaendaje? Mambo yanaanza kubadilika. Na pia sasa hivi kumekuwa na mtindo fulani kwamba mzee anataka aoe kijana mdogo, mama mzee anataka aoe kijana mdogo, kijana mdogo anataka aolewe na mzee. Lakini haya yote yanachangiwa na nini? Na je, ndoa kama hizi huwa zinadumu? Rashidi, nasikia uko na ujumbe, hebu tuambie wanasemaje huko?
Nasema mama wataka vijana,
Wamama anataka vijana. Age is just a number.
Vibenten. Kuna mshikaji hapa anasema good morning, kwa umri hapana, bora nyinyi wawili muwe na pesa. Hata kuna wanaume wadogo na wana maarifa ya ndoa kulingana na pale mtu amelelewa, jina lake akaona litie kapuni. Mwingine hapa asemaje, umri ni kigezo muhimu katika ndoa, hasa wakati huu ambapo watu wanajiamulia mambo bila kuzingatia hali ilivyo. Mfano sahihi, kunaye msichana alimaliza kidato cha 4 mwaka jana na hata kabla majibu yatoke yeye ameolewa. Kumbuka amesomeshwa na shida na mamake, maana baba alifariki, mama yuhuzunika, mtoto hasikii na ameamua. Jumbe nyingine hapa kabla kwenda kwake Fahima Vini kutoka Siaya Tingare anasema nawatazama mjadala Rashidi pamoja na Kasichana. Ni kweli kwamba umri ni kigezo katika ndoa, lakini si kigezo cha mwisho, hivyo haifai kutiwa mkazo kupita kiasi. Anasema katika jamii ya sasa tunaona mifano halisi, kama akatoa mfano wa mwanamuziki maarufu nchini Kenya Guardian Angel na Esther Musila, alafu akatoa mfano mwingine wa Katelo na Diana, ambapo tofauti ya umri haijazuia ndoa yao kujengwa juu ya upendo na maelewano. Hii inaonyesha wazi kwamba ukomavu wa mtu haupimwi kwa umri bali kwa tabia, mtazamo na uwajibikaji. Kwako Kasichana.
Hebu acha turushie huo mpira dada yetu Fahima. Fahima, mtazamo wako ni gani kuhusiana na hili Swala zima, lakini naambiwa Fahima bado anaendelea kuyatafakari hayo, manake tumembwagia bombshell. Anasema analitafakari hilo mwanzo, hilo suala la mama mwanamke mwenye umri wa juu kuoa kijana mdogo. Hasa hivi ndio mtindo, Bi Maliwaza. Zamani hali kama hizo zilikuwepo?
Zipo, kwanza zilianza kwenye dini, manabii. Sisi mtume wetu alioa mama kama mimi, mtu mzima, na yeye alikuwa mtoto mdogo. Hekima. Manake pia huyu alivyomuoa alijua namuoa Bi Khadija kwa sababu naolewa na mtume kwa sababu ana hekima na biashara. Ilianza tangu siku zile za manabii. Mimi nakwambia si namba, usiangalie miaka. Unaweza kuwa mume bora zaidi ya bora ukipata mke bora zaidi ya bora tu, muwe na fahamu na akili. Si unaona hata katika jumbe wanasema fahamu na akili, mnaweza endelea. Na unaona hapo kwa nabii alivyomuoa waliendelea, manake huyu ni mtu alikuwa mdogo na akafanya kazi, akafanya uwanda saka mpaka wakatajirika. Angalia, ni sisi tu upotovu wa sasa. Wewe ukiona fulani ameolewa na wewe unataka uolewe, ndio inaleta shida. Lakini kama unazo kichwani za kutosha kuolewa mapema, yani tusiseme tuharibiane harusi. Hata watu walikuwa wakija wanachumbia, ukaambua huyu hajamaliza shule, akasema nitamsomesha mpaka amalize, mimi nimuoe, kwa sababu aliona hekima ya huyo mwenye kusoma, nikimvumilia amalize shule na nimsaidie mimi nimlipie shule amalize, nitakuwa na mke bora. Ni hekima. Hekima, ukiwa na hekima inapelekana na ndoa, kwa sababu zilianza enzi hizo, si zetu, si za asisi manabii.
Kwa hivyo watu waache kushtuka shtuka hapa na kuingililia baadhi ya wale watu ambao wamefanya jambo kama hilo.
Hata yeye akikimbilia huyu mwenye umri mkubwa, tujiulize, kasichana ana macho ya kuona kwa wadogo ni kwa hivyo kuna kitu sababu imefanya ende pale, labda aliona mimi sitaki kutumia muda wangu upotee bure, niwe mume bwege, hebu nimtafute huyu mwenye akili timamu anishike mkono na akili yangu nyepesi anivushe.
Anayo, anayo.
Ndo ukaambiwa akili ya mwanamke ndiye wa nyumba kukuza nyumba na kuelekeza mwanaume akawa mwanaume bora.
Rashidi ya kuangalia kitabasamu.
Ni kweli, Wengine wasomesha wake, kama huyu alisema ati msichana alitolewa form 4.
Ni kweli. Naam.
Sasa wazazi pale walikuja waliangalia pesa kwanza. Oh, sisi tumetuma pesa zikapotea, sijui na huyu hataki kuolewa. Wangekaa chini ambaye baba huu tumekwenda gharama, waeleze wenyewe wakae chini. Sisi tu muache amemaliza, mwache awe na msimamo. Ama kama wewe uona unaweza mlea vizuri na pale amekwamia akasema inatosha. Nyinyi mnakimbia, lazima tuangalie. Umesoma hiyo bado wasema na ngoja nisome. Makaratasi mnao yanafanya nini?
Mama, zuilia kidogo, maanake sasa unaanza kuingia kwenye utaumiza kidogo tu.
Ni kweli.
Hebu Bi Fahima, hebu tuambie dadangu, wewe unaonaje? Kwa sababu sasa hivi kumekuwa na huo mtindo na umeweza kuibua tumbo joto mitandaoni. Unaona kwamba baadhi ya wale watu ambao wamechukua hatua kama hiyo, mwanamke ambaye amemzidi umri ule mume wake, wanaweza kurushiwa tu maneno ya hapa kule, kuingililiwa, kwa nini hivyo, kwa nini hivyo. Fahima, maoni yako ni gani?
Naam, na kupata kwa njia iliyo bora kabisa. Kasichana, kama ulivyosema kwamba hili jambo la age is just a number but for me it matters, eh? Kwa sababu gani? Tukianza kwamba utofauti katika ndoa ama katika umri katika ndoa unaleta mtazamo tofauti katika watu wawili, kwa sababu ya maturity ya wale watu wawili iko tofauti, basi nguvu ikizidi unga ama maji yakizidi unga pia huwa na shida pale, kwa sababu tukisema kwamba mmoja labda mzee yuko 50, msichana yuko 20, pale unajua mzee tayari ameshahitimu, labda ana masters, yule mwenzake labda ndo kwanza bado anaanza certificate tuseme.
Yale madharau katika ile ndoa, kwa sababu mtizamo uko tofauti, huyu ameyaona mengi, huyu hajayaona mengi, basi sana sana huwa na migogoro katika ndoa ile. Na kama alivyosema Bi Maliwaza kwamba katika karne zile za mitume, mtume aliweza kuoa Bi Hadija akiwa katika umri mkubwa. Basi nitarudi pale pale niseme ni katika karne hizo zilizopita watu walikuwa bado nyoyo zao ni laini, lakini hivi sasa watu kidogo wamekuwa wagumu zaidi kuweza kuangalia maslahi. Kwa hivyo hivi sasa, karne ya sasa, mtu akikuzidi umri kwa kiasi kikubwa, basi inakuwa nguvu zinalemea upande mmoja, unyanyasaji unaingia katika ndoa ile, kwa sababu labda binti ni mdogo, basi anaweza kunyanyaswa, anaweza labda mume ndo akaamua kila kitu, kwa sababu akiangalia binti hamiliki chochote, yeye ndo mwenye kusema. Wanasema mimi ndo kila kitu, akisema kitu yeye ni period. Huna hoja za kujitetea, labda hujui hata uanzie wapi, kwa sababu huna chochote. Mathalan unalishwa, unafanyiwa kila kitu. Kwa hivyo pale katika ndoa itakuwa tu ni mambo ya kutizama, huyu anasema mimi natenda, na maslahi, unaangalia maslahi yako, lakini hakuna upendo, hakuna ndoa, hakuna maana ya ndoa pale, kwa sababu kila mtu ameletwa pale kwa sababu ya maslahi yake. Kwa sababu ndoa kama hizo karne ya sasa, kasichana, haziwezi kufanikiwa.
Haya, tupatie.
Hoja amezungumza swala nzuri kwamba karne za zamani na sasa ni tofauti. Ni kweli kasichana, zamani ulikuwa ukiwa 20 years mwanamume, ukiwa mama na 60 years, mapigo na mwendo ulikuwa ni mzuri. Saizi jaribu, waachwa njiani.
Hapo mnafanya akili nyepesi. Akili mmeifanya si chochote. Lakini kama kuna akili ndio kwanza, ndoa nyingi zile zimedumu saa hii ni zile ziko na watu wakubwa. Umeolewa na mtu mkubwa mwenye akili. Kwa hivyo hata wewe kukutaliki sio ovyo ovyo, mkikosana kidogo akwenda kwenyu ya, atakaa chini na akuulize ile swala na arekebishe na maisha iendelee.
Kwa hivyo ni mapenzi wamefuata pale, wamependana, kwa sababu pia kuna wengine wanasema kwamba mwanzo, kuna wasichana wengine ambao nimekuwa nikiwasikia wakisema mimi mwanzo nataka mwanamume ambaye ashaoa kwa sababu ako na experience tayari ya ndoa.
Yes.
Je, hawa ambao wameingia pale kwa wale ambao wamewazidi umri, je, ni kwa sababu anahisi ako na experience ya maisha ya kutosha ama ni kwa sababu ameenda pale na maslahi tofauti? Je, ni mapenzi ama ameenda pale kwa sababu kuna kitu anatarajia kutoka pale?
Kasichana, mume wakati ambapo anaoa mtoto wa kike, inatakana uwe na akili zaidi ya huyu mtoto wa kike.
Naam.
Mtoto wa kike anataka mtu ambaye atamtolea sheria, atamwambia nataka kufanya hivi. Sio kwamba wewe mtoto wa kiume umeoa mtoto wa kike umeleta kwa nyumba, alafu yeye anakupanga.
Akupange.
Hiyo ndoa haiwezekani. Ndio maana yake inafika mahali ambapo amezeeka huyu mtoto wa kike, atakupiga hadharani hata mbele ya watu, kwa sababu yeye anakuona kama mtoto wake. Unaona, sijui unaona bibi akishazeeka, hata uwe mtoto wake, mjukuu wake mkubwa, uwe mwanae mkubwa, na una yeye anaona kufanya kitu kidogo hivi, yeye unamsinya tu kofi mbele ya watu, yeye ajali, unaona. Kwa hiyo jinsi alivyo sema Faim na wenzangu ni ukweli kwamba zamani enzi zile ungepata kwamba na ilikuwa na maana yake kwamba mtu kuoa mama mzee ama mama amekomaa zaidi kumwacha na miaka 20 na nini, ilikuwa na maana yake, si ati kwamba amekosa wengine wa kuoa. Ilikuwa ya kwamba wakati ambapo wewe umeshazeeka, umeshafika miaka 60, unatafutiwa ama unaenda unatafuta dada yake huyo msichana mdogo miaka 20, 18, 15, unamuoa. Kwa ajili gani? Akuchemshe damu, anakukanda, anakukumbusha enzi zako za ujana, enzi zako ambalo ulikuwa barubaru. Sasa damu yako unarudi kimaisha tena, unasema kwamba
Unafufua akili.
Wanasema wanaume wazeki.
unasema kama matajiri kama unapata kwamba wafalme, ungempata kwamba amezingirwa na wasichana kadhaa wanamkanda hapo, kuna maua kwa maji ya moto, mwingine anamkanda, mwingine anamshikashika hivi, anafurahia raha tararira, inatulia.
Unafufua akili, akili inatulia.
Sasa hata kufa haraka. Ndio maana yake unaona, na hiyo kitu bado yuko, ukienda nchi ya Kongo bado wako hivyo. Hiyo ni sheria. Wakati umeolewa mtu akishazeeka anatafuta mtoto mdogo. Lakini wakati huu nakwambia kwamba mambo yanaenda teke teke.
Ambapo hauwezi kusema kwamba mimi nimefika miaka 50 60 nataka kutafuta msichana mdogo ni muoe. Siku hizi ni biashara. Ukiangalia msichana anaolewa na mzee ni biashara.
Na, ni mapenzi bwana.
Anaitwa masponsor.
Ehe, hakuna mapenzi,
Hakuna masponsa,
Anataka mtu mwenye
ni
ana
experience, wanasema
biashara,
akili.
kina Rashid wanawavunja moyo.
Yes, uko naye asharuka viwanja na mumetoka kuoana hata wiki bado, anakuacha hapo anaruka viwanja.
ni biashara.
Lakini ukimpata ule ametulia, amejua huku nje vile kuko, hiyo itadumu na ndio itakuwa ndoa.
Kweli?
Watoto wa kike wengi wanakimbia Mombasa kwa nini? Kuna wazungu wazee watafika huko. Kwa sababu gani? Anioe. Hata watu wanakuambia unaenda Mombasa, nitafutie mzee. Haya, wa kiume vile vile wanasema kwamba natafuta jimama yule ambaye ana pesa anioe.
Shosh.
Si biashara hiyo, si mapenzi. Unampiga busu mbele ya watu, unavumilia tu. Yeye amekazana, nishike mkono tutembee. Sweetheart, sweetheart. Na huko natetemeka hivi. Hiyo si mapenzi, ni biashara hiyo.
Hakuna kutata, hakuna biashara kwa mapenzi, hakuna biashara.
Biashara, tupate pesa tuendelee. Baadaye amepiga mahesabu, hii miaka miwili mitano atakuwa amekufa, mimi nina rithi kila kitu.
Wajua umri wa zamani na wa saizi ni tofauti. Leo mtoto mdogo hajafikisha mwaka mmoja lakini yuwazungumza. Sisi enzi zetu tuko na miaka 6 5, lakini bado kuzungumza ni kwa shida.
Kutamka ni shida.
Na pia mazingira tunayoishi yamebadilika.
Ehe.
Kwa hiyo mazingira yakibadilika, pia hekima na umri nayo inabadilika.
Badilika.
Leo hii sawa, nakubaliana na nyinyi kwamba mtu anaweza kuwa na umri mkubwa lakini akili yake ikawa ovyo, na
Ehe.
Ovyo,
mwingine akiwa na umri mdogo lakini akili yake ikawa pana.
akili yake ikawa pana.
Kweli.
Haya yote ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nitarudi pale pale, bado umri una matter a lot, sababu huu umri kwanza una experience, kuna vitu umeviona. Lakini kama mi nitaoa nikiwa mdogo, si ndio hayo Maliwaza wanasema kwamba wiki moja tushaachana, kwa sababu nimeoa nikiwa mdogo, lakini kuna vitu vingi huku bado sijaachana navyo. Lakini waonaje kwamba mimi nisharuka viwanja, nishamaliza, sasa cholesterol zishaisha.
Ndio tukasema tusiangalie umri, tuangalie akili timamu ile ulionayo.
Ngoja nikuulize swali mama, kabla tujaenda mbali. Leo mimi Rashid nina pengine tuseme miaka 25, una binti yako pale nyumbani labda na miaka 40 hajaolewa, lakini mimi nataka kuja kumuoa na miaka 25 na binti yako ana miaka 40. Mama, wewe utanipa binti yako?
Kwa nini nisikupe? Kwanza mimi mwenyewe tukikajua meza, ukiongea maneno mawili matatu na kuelewa, we utamlea huyu amalize vizuri umri wake ule umebaki, utamweka awe mke bora.
So mimi ndo nimlee ama yeye anilee?
Nyote hiyo mapenzi ni cost, munapelekana. Unajua unaweza wa bibi mdogo na wewe mzee, akakuenzi ule amelelewa vizuri na akalewa vizuri, ukarudi kwa watu wakakushangaa, Rashidi alikuwa akitembea mgongo umeinama, sasa amenyooka. Vile Abdalla alisema, unapata vidoedoi vidogo vya kukandwa, vya kunyooshwa, ukarudi mdogo. Mapenzi si umri, mapenzi ni hekima na tabia na mwenendo, hiyo ndakubali. Lakini useme ati umri, umri uko wapi wa dunia leo?
Mama shikilia kidogo, alafu tarudi kwako. Kabla kusonga mbele, kuna jumbe nyingi sana hapa. Kuna mmoja hapa anasema, kwa mtazamo wa Kikristo, Biblia haipingi mtu kuoa au kuolewa na aliye zaidi yake kiumri, mradi tu ndoa hiyo ijengwe juu ya misingi sahihi. Biblia inaweka mkazo zaidi kwenye upendo, heshima, uaminifu na maelewano, si kwenye idadi ya miaka. Kisha akanukuu kifungu hapa Waefeso 5 sura ya 5 21 hadi 33. Na uzuri leo pasta hayuko hapa, ingetufafanulia zaidi.
Ana nyota.
Mwingine hapa katika ujumbe anasemaje? Anasema naitwa Godwin Chepkuni kutoka Njipiship, Emurua Dikirr. Mada nzuri sana, mchango wangu ni huu: tunda lazima liive kwa njia hizi kamche. Katika kumradhi, kasichana ndo umekuja mambo ya matunda hapo. Uelewa na uzoefu. Watu wenye umri mkubwa mara nyingi wanakuwa na uelewa mzuri na mahusiano na wanajua jinsi ya kushughulikia changamoto tofauti tofauti. Uzoefu wa maisha unawasaidia kufahamu thamani ya ushirikiano na mawasiliano katika ndoa. Kwa akili timamu, watu wanapokuwa na umri mkubwa Huwa na mabadiliko katika mawazo na mitazamo yao. Hii inamaanisha kwamba wanaweza kuwa na uwezo bora wa kufanya maamuzi ya busara na kushughulikia migogoro ambayo inaweza kujitokeza. Anasema la tatu, malengo na tathmini. Umri unaweza kuathiri malengo ya kila mtu katika ndoa. Watu wenye umri mkubwa mara nyingi wanaweza kuwa wameweka malengo ya maisha mbele na wanaweza kuwa tayari kutoa dhabihu kwa ajili ya mahusiano. Dhabihu limeingia tena, madhabahu, pasta hayuko kwako Kasichana.
Ehe. Tukibakia kwenye ama tukisalia kwenye muktadha huo wa jumbe ambazo zimeingia, kuna mmoja ambayo imenivutia zaidi, lakini kuna kadhaa hapa. Kuna mmoja amesema, anaitwa Lee kutoka kaunti ya Kilifi, anasema age is just a number but matters a lot in marriage. Hii marriage ya age ndogo ni kama attachment na internship. Mwingine akasema ndoa ni akili na hekima, si umri. Kuna watu wana umri lakini hawana mafanikio. Huyu anaitwa Evelyn. Lakini kuna mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Alfred Wekesa Mukhwana Manyanja kutoka Bungoma. Anasemaje? Umri unaweza kuwa na mchango katika mafanikio ya ndoa, hasa kupitia nyanja za ukomavu wa kihisia, kifedha na utayari wa kijamii, ingawa si kigezo pekee cha kudumu kwa ndoa. Watafiti wanapendekeza kwamba mwisho wa miaka 20 kama umri mzuri wa kuoana, mwisho wa miaka 20 kama umri mzuri wa kuoana, na tofauti ya umri wa miaka kati ya 1 hadi 3 au chini ya miaka 10 mara nyingi huleta kuridhika.
20.
Mifano ya mchango wa umri katika ndoa ni kwamba inaleta ukomavu wa kihisia. Watu wazima, mfano miaka 30 and above, mara nyingi wana uzoefu wa maisha na uwezo mkubwa wa kutatua migogoro ikilinganishwa na wale walio na chini na ama na umri mdogo sana, chini ya miaka 20, jambo linaloweza kupunguza talaka. Kwa kifupi, umri unachangia utayari, lakini ukomavu wa kiroho na kihisia ni muhimu zaidi kuliko nambari.
Ni kweli.
Amepeana age gap. Je, tunafaa kuzingatia hii age gap? Nataka tuende kwa Fahima kidogo kabla hatujamruhusu aende akanywe chai. Fahima, hii age gap ambayo tumepewa hapa kati ya mwaka 1 hadi 3, wewe unaizungumziaje? Na kwamba wale ambao wamepita miaka 30 kwenda juu basi wako na ukomavu na uelewa mzuri wa ndoa ikilinganishwa na wale wa miaka 20 kuja chini. Hebu tuambie maoni yako kuhusiana na hii age difference ambayo imetajwa.
Naam, Kasichana, kama alivyosema kwamba ni kweli hii tofauti ya umri wa miaka 20, kuna wengine wale wa 30, kwamba una mchango mkubwa katika ndoa, kwa sababu kama tulivyosema kwamba umri ukienda sana akili inaweza kukomaa, vile vile mtu anakuwa na experience kwa lugha ya Kimombo ya mambo mengi sana. Kuna jambo ambalo mfano Rashid amesema mwanzoni kwamba mtu akienda kupiga hodi kwa nyumba ya Bi Maliwaza akitaka mke mathalan wa umri mkubwa, yeye yuko umri mdogo, anaweza akapewa kama alivyosema Bi Maliwaza, atamfungulia mlango na kuweza kumuoza, lakini hapo tatizo litakuwa kwa sababu hawa watu wawili hawaambatani kwa vitendo. Mathalan Rashid ameamua kuruka viwanja Nairobi hiyo, akirudi nyumbani labda anataka labda mke wake waende zao out, mke yuko over 40, wakati tayari umesonga, mgongo umeanza kuuma, bila shaka sana sana atamwambia mimi siwezi, nimechoka. Vile vile ashakumsima tusi kusema kwamba pia ile jambo la haki za ndoa katika ndoa nyingi kwamba watu wamekuwa wakifata maslahi yao, lakini wengi wamekuwa wakishindwa kuridhishana katika nyanja hii kwa sababu ya kuzingatia labda pesa ama umri mkubwa, labda kwa sababu ya maslahi, lakini mambo mengine yanakuwa hayaambatani. Watu wanataka kuenda mahali pamoja, mtu mmoja amechoka, mwingine yuko sawa. Unakuwa mmoja anabidi atoke nje ya ndoa aweze kutafuta mtu ambaye wanaandamana ama wanaambatana kiakili. Nikirudi kwako Kasichana, kwamba umesema umri wa miaka 20, hata kama ni 20 watu wanaweza kuoana, lakini mtu wa miaka 20 akipata na mwenzake wa 20 ama 22 wakioana, basi inakuwa fikra bado wanakuwa pamoja. Huyu akila embe la masala, huyu mwenzake hamuoni kama ni ubaya, anaona ni kawaida, hata anaweza akamtafutia hata tondoka zile akamletea. Lakini kwa mtu mwenye umri mkubwa zaidi anaweza kumwangalia akasema huyu naye anafanya nini? Vitu vingi vinakuwa vinakinzana na inakuwa mwisho wa kwisha ndoa si ndoa tena, inageuka kuwa ndoana kwa sababu akili hazirhyme, haziendani. Kwa hivyo umri bado una mata sana katika kuhakikisha kwamba ndoa inadumu. Kasichana.
Wacha tukupatie nafasi ama fursa angalau ukapate kifungua kinywa dadangu. Shukran sana kwa maoni yako. Rashidi, hili Ile suala la hii age difference ambalo limepeanwa, unaonaje kakangu?
Naam. Oh, kuna mahali lina make sense kwa sababu kwa mfano huyu ana umri wa miaka 22, huyu 24, hawa kureason kwao kuko sawa. Okay, hii mada mtazamaji pia isieleweke kwamba labda ati tunapinga watu wa certain age wasioane. Tunasema tu kutokana na mazingira yalivyo, akili zetu vile zilivyo. Leo umeoa, kesho uko barabarani, haki yetu au mpigwa risasi. Mtu angoja.
Si ndio mwasema wa 20 na 24.
Na 20.
Na unaona hicho ndio kizazi wanakatana na mapanga, wanauana kila kuchao katika university, wasikia huu katupwa yuko ndani ya pipa. Kwa sababu ya nini? Miaka bado, akili hazijaiva, hazijakomaa.
No.
Penzi lataka mtu mwenye akili imekomaa, ajue pesa ikikosa maisha yataendelea. Tukikosa chakula tutavumiliana, tutapeana akili jinsi ya kutafuta, ndio tugange hili penzi letu twende mbele. Lakini tukiangalia umri ativo matuambia 24, Abdalla alikuja vizuri hapo. Kwanza hakuna mapenzi hiyo. Ati Fahima anasema ati twende out, yeye ndiye ataenda out, atamwacha mke nyumbani, naye mke akija akiona bwana alienda out, na nyie hamuna siri, mshaambiana, ah, jana ndikuwa na mume wa nani kasichana, naye atoka enda tafuta mume mwingine, wakirudi ndani ya nyumba mapanga.
Ndio mama tukasema ukomavu hapo unaingia kwenye umri, kwa sababu ile outing yategemea. Mimi na kasichana tuko 40, tuna outing zetu za 40 years tuweza enda pamoja.
Ah, ngoja nikwambie, Rashid, outing ni mfuko shilingi.
Kuna rumba mama.
Kasichana unakwenda pali yoyote na huo umri. Mimi na Abdalla nipeleka out, tukawapisha kina kasichana wakapita kwanza, tukaitisha nyama choma yetu tukala, tukatumbua mziki, na labda tutabwaga mziki mzuri kulikoni hawa sasa.
Yategemea. Kwa mfano mi ni kijana saizi, nimezoea mziki wa kurukaruka, labda nimezoea weekend mimi niende ku party after party, au sio eh?
Ogelea.
Alafu huyu ni mke wangu amenizidi kiumri. Okay, nimeozeshwa na yeye, mimi ni mdogo lakini yeye ni mkubwa. Hatusemi kwamba ni makosa mtu mwenye umri mdogo kuoa mtu mkubwa wala mtu mkubwa kuoa mtu mdogo, si makosa, lakini inategemea na hekima. Lakini inakuja pale Fahima alisema ndio, kuna hii age gap ina mata sana. Kuna vitu mi nishamaliza, kuna mwenzangu vitu bado hajamaliza, sawa?
Ndio la kwanza.
So kidogo tutavutana. Katika kule kuvutana kuna stability ya hii ndoa, kwa sababu huyu avuta kwake, mimi navuta kwangu. Na sisi wanaume tuna taasubi mbaya, wanasema kwamba tuna taasubi ya kiume kwamba mimi ndio mkubwa pale kwenye nyumba, kile nitakachoamua ni hicho hicho.
Kwenye nyumba ndicho kifanyike.
Ndicho.
Sasa kwa mfano age yangu ni kubwa, inaniambia hivi nilivyoamua ni sawa, lakini huyu mwenzangu anahisi huyu ameenda overboard. So ona kidogo tutakuwa vikombe vinagongana.
Ndio, kwa hivyo tuseme ndoa njema si umri, ni hikma.
Hebu mjomba, hebu ile suala la kaka Rashida lililolisema kwamba kunaweza kuwa na mvutano kwamba msichana ako na miaka 19 ameolewa na mzee wa miaka 64. Wewe unaona kwamba kunaweza kuwa na mvutano wowote ama kutakuwa na ukosefu wa maelewano kwa sababu huyu anahisi mimi leo ni Wednesday nataka kwenda ladies night bwana, wewe guka unaniambia ati nilale.
Hakuna.
How?
Kuna shida kubwa.
Ehe.
Ni kweli jinsi anavyosema mjomba, sasa kwamba nimeushuhudia kwa rafiki yangu.
Wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe nimeushuhudia kwa rafiki yangu.
Ah.
Jamaa mfanyi biashara shakiki, sio mimi, kwa rafiki.
Oh, sio wewe lakini. Ah.
Unaona, yeye ni mtu ambaye ni umri mkubwa, alafu alioa akawa mchelewa. Sasa huyu ameoa ni damu moto, unaona, damu changa, mtoto anataka kuruka viwanja na nini.
Chang.
Jamani zake Dubai, akirudi akili yake ni kuwekeza, ninunue plot nijenge, nifanye nini. Na huyu mtoto wa kike yeye hapo jamani, sio kupenda kwake, sasa kwamba ni mjinga, hajafikia katika hizo malengo, yeye hajatulia. Yeye anajua kwamba ni Ijumaa Friday, anapost kwa Facebook na nini, anaenda. Lakini atarudi Jumatatu, Jumanne, amebebwa na wengine, ameenda kabisa yule mtoto. Huyu jamaa kurudi, najua lazima marafiki watamuonea huruma, sababu kwamba bwana, hapa jamani, nakwambia kwamba uliangukia patupu. Jamaa akaanza kufanya utafiti kidogo kuangalia kwamba huyu mke wangu ni vipi jamani. Akamuuliza ni nini ambacho sikupi mke wangu. Ilibidi jamaa alijifanya kwamba mimi nimeenda tena Dubai.
Kurudi anapata mke hayuko. Mtoto analetwa asubuhi, amelewa chakari, gari nayo jamaa, lakini sasa jamaa mwingine ndiye amembeba kwa gari ya huyu, anamleta, wanabusiana pale mbele, jamaa alinawa mikono kaacha. Sasa hauwezi ukalaumu huyu msichana kwamba kwa nini huyu msichana aoni huyu jamaa amemwekea biashara ama nini. Ndio maana yake nakwambia kwamba ndoa kama hizo siku hizi nyingi, nyingi sana ni biashara.
Za duniani.
Huyu msichana alimkubali huyu ni mnyonye ni kule na jamaa mwingine, hakuenda kwa sababu anampenda, alienda kwa sababu ana mihela, wacha tukule hizi mihela. Kwa hiyo sasa mtu kama ana miaka 50, miaka 60, ameoa mtoto msichana mdogo miaka 18, 20, 22, alafu sasa hivi bado ndio mtoto analia kwa nyumba, "Gaga, gaga, gaga." Huyu jamaa unajua hata akili yake unavuruga. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wewe mtoto ameenda haja hapo, huyu mzee atabadilishaje manepi, atafanya nini? Unapata kwamba anabembeleza mtoto, nyamaza baba. Ukiangalia hiyo taswira, hiyo picha kidogo. Kwa hiyo hata katika mazungumzo, wewe ukianza kumfunza huyu mtoto, huyu mkeo mdogo huyu kwamba inafaa tufanye hivi na hivi, anaona kwamba unanipigia kelele wewe, amuingiani hata kidogo. Kwa hiyo ni tabani, tabu kubwa sana ndoa kama hizi ya siku hizi. Ukiangalia sana, lazima mmoja wao lazima awe na pesa, na huyu ambaye ana pesa aliyemfuata huyu kwa sababu ana pesa, wacha ni kule, amekupatia muda tu, anajua kwamba huyu ataisha, akiisha mimi nitaendelea na maisha. Kwa hiyo la
Na mara nyingi huwa tunashuhudia kwamba Rashid, sijui kama ile umeweza kushuhudia kwamba unapata msichana ameenda vacation, amejipiga picha peke yake, yuko kwenye gari fulani, lakini dereva hatumuoni.
Sasa zozo hizo nakwambia.
Ndio haya Abdalla alikuwa yazungumza.
Dereva
Dereva haonekani, ama yule tour guide haonekani.
Ama hata tour guide haonekani.
Haonekani.
Ehe. Lakini pia unapata kwamba yule ambaye ameoa kijana mdogo anajianika vizuri, ako kule nje akionyesha venye anapendwa, anaonyesha venye mapenzi yameshika kasi.
Na mapenzi yao hudumu.
Lakini kasichana, kuna kitu kimoja pia lazima tukubaliane.
Ehe.
Ukioa msichana mdogo, mi nasema mimi kwangu mimi ni advantage kwako, kwa sababu hata Mtume swalla salam ametuambia, oh, msichana ambaye damu inachemka kamche, mchemshane.
Naam. Ehe.
Umeona msichana alimwambia Rais Ruto mpange, akamwambia tutapangana. Sasa pia hapo pa kuoa msichana mdogo, lakini pia usioe msichana mdogo ambaye akili yake bado iko TikTok, iko Instagram, iko Telegram, iko Facebook.
Naam.
Oa msichana ambaye anaona mbele. Unajua kuna wasichana wadogo, lakini kama alivyosema Fahima, okay, hajafikia PhD, lakini ukimwangalia mazingira yake kambe ana masters yule. Hapo ni sawa. Lakini tatizo linakuja Fahima, au kumradhi, tatizo linakuja kasichana, unaoa msichana mdogo kwa sababu ya vitu vitatu. Either umeona ana nyash, umeona ni mrembo, umeona anakuvutia. So hivi vitu vyote ulivyomuoa navyo ni tamaa tu, itafika mahali itaisha. Lakini hata hujaangalia hekima yake iko vipi, akili yako iko vipi. Alafu akija pale ndani ya nyumba ataanza kukusumbua, nataka hiki, nataka hiki, alafu wewe wamwambia siku kuoja utaka hivi, of which ni makosa, ni haki yako, mpe mke wako akachukue kwa nani?
Hata kwa kuzungumza, wakati wewe umeingia kwa nyumba kama mzee wa nyumba, unataka kumketisha chini, mzungumze, muulize maswali, vile atakujibu, unapata kuna big G kwa mdomo.
Abdalla.
Kupita wewe nabisha hataki saa zile kwa mbona unafunga mlango?
Hao wataki wao wasikuolewa wameenda kuolewa, Rashidi.
Wewe si unaona mlango sijafunga, kwani unaniuliza si uingie? Unataka saa zingine glasi ya maji.
Ndoa za duniani hizo.
Shida. Shida kupatia maji. Wewe si upite uende ujiweke maji. Na kuna simu hapo. Jamani, tatizo kubwa. Sio kupenda kwake, hajatulia na damu lazima itulie. Kwa hiyo wakati ambapo jinsi alivyosema mjomba ni ukweli, si makosa kuoa mtoto mdogo. Na jinsi nilivyokuambia hapo awali ya kwamba wazee wa zamani walikuwa na wao watoto kwa sababu ya dawa. Hawa ni dawa. Utachangamka mzee wewe. Lakini angalia unamuoa nani. Utamuoa mwingine atulii kwa nyumba, atulii.
Akili.
Badala ya wewe upate ya kwamba ni dawa na kuletea maafa mengi kwa nyumba, ndio inasemekana kwamba ule mzee jamani ana taabu, tumchukue tuishi na yeye. Kwa hiyo angalia unamuoa nani.
Bibi, unahisi kwamba sasa hivi tunapoteza maana ya ndoa kabisa? Kwa sababu kama ndoa inafaa iwe hivyo kwamba japokuwa usizingatie sana swala la umri, lakini tafuta mtu ambaye mnafikiria kisawa, ambaye hamjaachana sawa, ambaye mawazo yenu hayana utofauti mkubwa. Lakini sasa hivi kama mjomba alivyosema kwamba wasichana wengi wanaolewa na wazee kwa sababu ya tamaa ya pesa, lakini tumeweka neno ndoa pale ndani. Kuna mama ambaye anaolewa na kijana, anaoa kijana mdogo kwa sababu kijana anataka, lakini tumeweka ndoa pale. Je, Tunapoteza maana ya ndoa. Je, tunapoteza ladha ya ndoa katika kizazi zaidi tunavyokuwa?
Ndoa ni mbili, kuna ndoa ya Mungu na kuna ndoa ya duniani. Sasa hiyo ya Big G ya kwenda kukea, hiyo ni ya duniani.
Ya dunia.
Na we mwenye kuoa ukumchunguza kwanza. Unajua ndoa zenyu kasichana, leo umeona Rashid ameoa. Rashid ameoa, tulikuwa skuli naye. Hata wacha msichana, hata nyi vijana mnaangaliana. Juzi tu tulikuwa na huyu tunasukuma kamera naye ameoa. Sasa makosa uji hapo. Jiandae, jipange, kuwa na fikara. Ndoa ni wapi na kwenda. Na Mungu hataki uchezee ndoa. Unapoichezea ndio unaona kinaumana, unaona dunia mzima hamna ndoa. Kwa sababu wao wakiletana hawaletani ndoa. Kuna huyo wa kufuata pesa, kuna huyu ataka bado amekubali kuolewa na anataka aruke viwanja. Haiwezi. Mungu hapendi hiyo, hapendi zina, na ameikataza mpaka kwa vitabu vyake. Kwa hivyo tumia busara. Ndio nikakwambia ndoa si miaka sini, ndoa ni akili, busara na hekima. Kuwa na busara na hekima. Kaeni chini, hamjafungwa, hamjashikiwa bunduki ati lazima muoane. Kaa chini, kasichana wataka tuoane. Unaona mimi vile niko na mimi unaniona hapa, tupangane. Ni disco, kuna vinanda tutapiga huku, tutaalika marafiki zetu tule disco yetu hapa. Sio mpaka mzurure hii tauni mzima ndio imeonekana mlikwenda disco. Hapana. Kwa hivyo ndoa si miaka. Miaka tunaisingizia tu, ni nidhamu na akili na tabia na utamaduni. Na we jiulize kwanza, wewe umeenda kuolewa. Babangu na mamangu waliona kwa wasichana, na sasa mpaka mimi nimezaa nataka kuolewa. Kwenu wao walikuwa na nini, kitu gani muhimu kikubwa mpaka leo wako pamoja? Hawajapigana, sijamwona mamangu na alama, nikija sijamwona mamangu akilia ama babangu akimpiga mamangu. Kwa sababu hapo hakuna, si miaka, ni hekima na tabia. Ujue tu ukisema wewe unaenda kuolewa, kwa umejipanga kuolewa, ile ya Mungu, si yeye ya dunia kurukaruka. Ndio unapata mara nyingi unasikia mara huyu sijui amefanyika, huyu amefanyika. Saa ingine hata wenyewe kwa wenyewe wapangia na accident. Wewe ulinyang'anya bibi yangu, ngoja. Si wewe enda barabara hii yuenda.
Naam.
Kwa sababu yote hatukuangalia hekima, tuliangalia tu miaka. Wacha ni huyu rafiki zangu ananiambia, hey, hapo umegonga. Na kusema vile wanasema kisasa ati wewe unaangalia shehena. Mwenyezi Mungu kwanza amezilani hizo shehena za kubandika. Anakwambia unajiweka kama mimi muumbaji. Unaona mimi vile ndikuumba ufai. Unaweza kula tu kawaida, vyakula kawaida na ukawa mzuri, na ukawa na shehena yako, na ukawa na mwili mzuri mpaka watu washangae, huyu azeeki, huyu yuko hivi. Unakula vizuri, unapumzisha akili yako.
Rashid.
Kuna swala mama amelizungumzia. Bado amesalia kwamba umri sio kigezo. Lakini amini usiamini kasichana. Kama mimi ningekuwa mwanawe na nimefika umri wa miaka 40.
Na hujaoa.
Angeniuliza.
Angekuuliza. Lakini mbali na hivyo pia mtoto wa kike anapitia changamoto hiyo. Kwanza watoto wa kike ndio wanapewa hiyo pressure kwamba wewe umevuka miaka 30 bado unafanya nini kwa boma la babako?
Mimi siulizi.
Utapata wajukuu lini?
Utapata wajukuu lini?
Ng'ombe zitakuja lini?
Sasa hapo ndio makosa hapo tuangalie, hakuna hekima pia. Tunalazimisha watoto, hiyo tunawalazimisha. Patia mtu nafasi yake, si mtoto umemsomesha, umemwacha akae afikirie, ajichagulie mwenyewe. Mimi wangu naishi nao hivyo. Wewe nikikuona hata ushughuliki, sina habari na wewe. Nilikusomesha na nikakupatia mtaratara wangu na nikakufundisha. Namwambia mimi leo hapa kwangu utaolewa, kesho uniambie umewachwa. Kaa vumilia, tafuta the right person. Ule utapelekana naye, unipatie heshima mimi mamako. Sio leo umeolewa, umeolewa Jumapili, umeachwa Jumatano. Wiki mwezi ujao umeolewa. Hapana. Ni sisi wenyewe tunashinda kupanga tabia, watoto wawe na akili zinajaa kwenye kichwa.
Unajua mama, ile makosa ambayo huwa inatokea wazazi, maanake ndio maanake waona pale awali nilikuja kusema kwamba na laumu sehemu zote mbili. Mwanzo wa kulaumu ni wazazi, pili cha kulaumu ni watoto.
Wazazi wanazingatia mambo makubwa. Alihudhuria harusi ya mtu fulani akaona kwamba chopa imekuja na si moja, ameona magari makubwa makubwa, ameona mtoto amechukuliwa, watu wamekula sana hadi wakachinja pale kiboko, wakachinja pale mamba. Kwa hiyo anasema kwamba harusi yangu vile vile mimi mtoto wangu nataka utafute mtu ana hela. Huyo si mzazi, huyo pia ni mfanyabiashara mwingine.
Kweli.
Unaona, usije ukampatia mtoto msukumo kwamba mwanangu nataka ulete mtu ambaye ana hela. Anza kumfunza akiwa mchanga, wakati ambapo ashabalehe, muongeleshe, mwambie mama, utafika wakati ambapo utakuwa kama mimi. Inatakikana uwe na ndoa, uwe na kwako, uwe mama, uangalie familia yako, maisha bora, heshimu mmeo.
Maisha bora.
Unaona, sasa wakati unamwambia mwambia inaingia kwa akili. Sio kama sisi zamani, unajua ulikuwa ulipatikana unatembea na mtoto wa kike umemshika mkono, tabia mbaya. Unaona? Sasa wakati hiyo tabia mbaya unaweka kwa akili, ile kitu umewekeza kwa akili ya mtoto ndio atakuwa akijua ni hivyo. Sasa hii mambo ya kwamba enda uolewe na daktari, uolewe na rubani. Naweza nikavaa mimi navaa nguo ya kuchinja nyama kwa bucha na kuambia mimi ni daktari, utajuaje? Mamanga ni alisema niolewe na daktari, basi ndio huyu daktari. Baadaye unakuja kuona kwamba kumbe huyu hakuwa daktari. Unaona? Haifai hivyo. Ekeza elimu ya ndoa katika akili ya watoto wakati wanabalehe. Mwambie cha kwanza, mheshimu Mungu, muogope Mungu. Mungu atakupatia mme mzuri, mwanaume jabali, mwanaume kama baba yako, yule ambaye atakujali mwanangu, naye wewe umtii. Manake Mungu anasema ya kwamba tumtii. Hivyo mweleze hivyo. Sasa anakuwa akijua kwamba mimi nataka nafaa niolewe. Mwanangu ukiolewa utaleta mtoto duniani, kama ni wa kiume nataka umuite jina baba yako. Unaona, jabali, babako angalia vile ni mzuri. Mtoto anakaa anasema ndio. Hujamwambia kwamba wewe olewa na mtu ambaye ana shamba kubwa ya minazi kama mjomba, hujamwambia hivyo. Unaona, ana mihela nyingi, hujamwambia hivyo. Anajua kwamba kumbe hela sio ndoa.
Sio ndoa.
Unaona, akili umemwekeza. Hata ukihudhuria harusi ya waziri ambapo watu wanaongea tu vimombo, mwambia kwamba mama, tutaolewa, utaolewa. Na ukiolewa, cha msingi na kuombea na kupatia baraka zangu, uolewe na mtu anakujali, mtu ambaye anajua ndoa ni nini. Kwisha maneno, ubariki mtoto aende.
Siku hizi kasichana, tamaduni pia zinaharibu sana. Kwa sababu pale mahali mara kwanza mmeligusia kwa kidogo, lakini utakuta kwamba siku hizi watu wanajua Abdalla ana pesa. Pale nyumbani kuna msichana wao mdogo.
Naam.
Huyu msichana haja bale, hajui hata ndoa ni nini, hajui nini ni nini, lakini ambao wewe utaolewa na mzee Abdalla, shakumsi si matusi, kwa sababu kuna mali.
Kabisa.
Nadhani pia hapa ni wakati ambapo ni vizuri serikali pia ijitokeze, jamii ijitokeze kuweza kupinga maswala kama haya. Unamchukua msichana mdogo, okay, mi nitasema ni mdogo kiumri, unamwenda kumwozesha mtu ambaye kile kisa kilifanyika nadhani kaskazini mashariki mwa Kenya, mpaka ule msichana alifariki ule msichana, nama alilazimishwa kuolewa. Sasa unakuta kwamba ile akili yake bado haijafika kule, lakini sisi kama mama alivyosema tuna ile lazimisha. So hapa ndo unakuta mtoto anaenda kufanya mambo mengine. Wewe mtoto wako ameolewa kule, kesho hajapewa taarifa bana anjinyonga. Kwa sababu gani? Mumemlazimisha, bado umri wake haujafika. Yani umri hauja resonate na ile environment ya marriage. Kwa hiyo bado mimi nasisitiza hapa, umri ni kigezo na ni mafanikio makubwa sana endapo unataka kuoa. Mimi nilioa nikiwa mdogo, na mdogo wenyewe unajua alikuwa na miaka mingapi?
Tuambie.
28. Okay, nilijihisi ni mdogo kwa sababu kuna vitu vingine pale nilikuwa naviona do, sikuwa tayari kwa hivi, kama lile swali sikuwa tayari kwa hiyo. Kwa hiyo ni kama ni ile pressure, mbona wenzangu waoa, mimi na mrefu tu, mrefu tu mpaka lini? Lakini of course kuna lessons nililearn kutoka pale, na kadri umri unavyokwenda pia kuna vitu unasoma moja, kama ngwa kushika utashika. Unajua kumiji mitu mengine kasichana, I learn through experience imo tu.
Kwa hivyo mambo pia ya biology clock tuachane nayo.
Mimi
Ebwe.
kulazimisha mimi kasichana hivyo. Rashidi anaambia miaka 40, mimi nilimwambia mtoto wasichana wangu msikimbilie maisha. Mimi msiniangalie ati nataka mwende muolewe munisaidie. Wazazi wengi huona mimi nataka wewe ujisimamishe. Nikija kwako najua nakuja pahali pa heshima. Mimi msichana wangu sikumuoza ati nichukue pesa, kwa sababu kule alikwenda, ndio nakwambia sisi wazazi tuangalie, unaweka hiyo familia na familia yako. Niliwaona Ni watu walikuwa wanajipenda, wana uswahili mwingi. Sasa na nikaona msichana wangu kwa sababu amependa na mimi nataka kumpenda. Alichukia, lakini baadaye alikuja akanambia, mama, ulifanya kitu sawa. Mimi sikuwa kumwoza mali, nilikataa. Kwa sababu ya nini? Nilijua huyu hajakomaa kiakili, akienda kule mimi ngichukua pesa nimuoze pesa, ende kwa ile familia, hatakuwa hana amani, watakuwa wanamtumia vibaya, watakuwa kwa sababu walileta mali wakamuoa, na wao ni watu wa kujisikia. Nilitaka mtoto wangu aolewe awe na sauti ndani ya nyumba. Unaona, kwa hivyo sikuangalia pesa, niliangalia thamani ya msichana wangu.
Huku mzimia nyota yake.
Ah.
Mwenyewe alikuwa ameona mwanga.
Aliolewa huko huko, lakini si kuchukua mali.
Ungechukua unipe.
Naye alikaa kweli akanambia, mama, ulisema. Yuko huko alikuwa hata hajaongea, akaulizwa mbona umenyamaza, wataka kwa sababu walikuwa wanajiuliza kwa nini mamake akuchukua mali. Nilitaka msichana wangu awe na freedom kwa hiyo nyumba, hata akikosa watasema hakuna kumfukuza tirudi kwenyu. No, wanakaa chini, oh, tulikosa, tuliongea hivi na hivi, tusamee, tusuluhishe ishi. Sasa aliishi juzi akanambia, mama, kweli ulinioza nikakasirika, nikasema umenipiana bure, hukunithamini, hukunipenda, lakini leo ndio najua. Mimi hata anakaa naambia kama ataka kwenda kwenyu gari iko naweza enda kumwona mamako. Nikamwambia nilikuwa nataka uwe na hiyo freedom, sio ukitaka kuja kwa mamako tulimpa pesa andike mfanyikazi huko kama ataka mtu wa kumwona nini. Ana freedom yake mpaka leo, anasikika kwa hiyo boma, uwekwa hapo atoe mawaidha kwa sababu aliona si kwa tamaa. Niliangalia miaka yake na ngajua ngimkimbiza ndio olewa na yeye ashalazimisha lazima olewe huko, nikaona nitampoteza. Kwa hivyo na yeye nilimwambia tutachapana kiboko mimi na wewe. Wewe unanichapa hiyo ya wazazi usema usimpeleke mtoto pale pale hakuna pesa. Nitakupeleka ama kwenye pesa nitakupeleka, lakini ne nakupeleka bure Bure.
Bure. Haya, yote 9-10 mjomba.
Naam.
Hebu tufungie hii mada.
Mimi cha msingi kile ambacho naweza kusema kuna vitu viwili, kuna utamaduni na kuna dini. Mtu angalia kwamba mimi nimezaliwa katika ule utamaduni wetu tunasema nini katika ndoa. Maanake kila ndoa ina utamaduni wao. Ijapo kuna zingine zimepitwa na wakati, lakini utamaduni ni utamaduni. Kuna zingine katika ndoa ni muhimu mno. Pili, dini. Wewe umezaliwa katika dini, dini yenu inasema vipi katika ndoa? Kwa hiyo watu wazingatie cha msingi, ndoa imetoka kwa Mungu na Mungu ndio aliweka ndoa iwepo kuanzia shamba la Edeni, ndiye akasema moja ongeza moja ni moja kwake. Kwa hiyo usioe mtu sababu umeona kwamba shehena, umeona ana nyota ati anameremeta, la, Oa mtu ili mtimize aliyesema Mwenyezi Mungu, enendeni muzaane, mujaze dunia.
Ama pesa. Mujaze dunia.
Na si hata kwamba unajaza hii nyumba na ile nyumba hapa, na wakati umeoa huyu hapo sasa ndio unatimiza ile andiko ya Mungu, na utamke kwa kinywa chako, Mungu nimemchukua huyu ili andiko iliyosema ya kwamba enendeni mjaze dunia. Kwa hiyo umetoka kwako wewe, ndio umenipatia ruksa, sio wazazi wake, sio wazazi wangu. Napata ruksa kutoka kwako, ndoa ni yako, unisaidie baba.
Rashidi.
Nadhani huu ni mjadala ambao huwezi isha sasa na huwezi isha kesho, lakini ni muhimu tu kama jamii tuweze kuchukua mafunzo, tuweze kukaa chini. Mi husema kwamba karne ya leo hakuna watoto, kwa sababu mtoto mdogo anajua kila kitu. Kwa hiyo mfunze kila kitu katika ule umri mdogo. Akikua mtoto anaweza fika miaka 15 tu, lakini yale mafunzo ambayo umempa pale nyumbani ashajua tayari ndoa nini, yataka nini, lengo lake nini.
Bi Maliwaza.
Mimi nasema wazazi tusisukume watoto na pia na watoto wenyewe wasiangalie dunia ati huyu ameolewa leo na lazima aolewe. Na umri mimi kwangu si lolote. Umri mnaweza kaa pia na mume wako mkapata kazi na mkarudishana shule, watu bado wanaendelea kusoma.
Wakubwa wanasoma.
Lakini Bi Maliwaza hapo kwa kurudishana shule, mwanzo kuna kitu ulisema cha shule, kuna mtu alisomeshwa hivyo mpaka mwisho mrembo akaja akafanikiwa, baadaye akasema yule ni mfupi sana.
Akaachwa
Akapata mhadhiri.
Na wacha nikwambie sasa, unaona hapo unageuka, kuna Mungu na dini.
Lakini sijampenda.
Oh, kumpenda vipi?
Simpendi, Nimekuwa nimepata exposure, nimeona Rashid ndo ananifaa, mbona mi niendee kaka Abdalla?
Hapo exposure.
Si Ndio nasema hapa tuangalie miaka na huyo Rashidi wako unamwangalia, kuwa na makini. Rashidi atanifikisha wapi? Na huu Rashidi ana mlengo gani mimi na yeye tukioana? Ataniambia kila leo tukapige densi, ama ataniambia tuangalie hapa kuna kashamba, hata kama tutajenga nyumba ya mabati, tuache kugongewa mlango. Akili kichwani katika ndoa.
Akili kichwani, pesa mfukoni.
Ne, yes, umesema right, umesema vizuri, kwa sababu tusiziharibu. Tuwe na akili ya kujua, tuzingatie tushaoana, tuangalie nini mwanzo mwema.
Kweli. Nimefika mduarani na bila shaka busara na hekima nimeipata ya kutosha. Sasa hivi nadhani niko tayari kwenda kwenye ya soko jamani, kusema niko tayari kuolewa. Na bila shaka umejifunza mawili matatu, kama ulikuwa unataka kuoa ama kama ulikuwa unapanga kuolewa, basi bila shaka umejifunza mawili matatu kuhusiana na suala la umri, mahali gani linaingilia, mahali gani halifai. Kasichana Masha ndio jina langu. Nimekuwa naye Rashid Mwamkondo, nimekuwa naye Bi Maliwaza, nimekuwa naye mjomba kaka. Hadi Ijumaa tutakapojaliwa tena. Tukiajaliwa, Nancy asipokuwepo nitakuwepo, lakini akiwepo gurudumu ataliendeleza. Kwa heri kutoka kwetu, kwa herini.